Kuangalia nabii anatabiri, kuna mtu huyu anaona nini kwa ajili ya maisha yangu. Mnataka vya kuonaona kwa sababu hutaki kuona ulioelekezwa, hutaki kuona njia iliyoelekezwa.
Kweli.
Na kwa taarifa yako, wenzako wameumia na wewe utaumia.
Kweli. Kweli.
Hakuna kanisa waliojaa wagonjwa kama kanisa wanaloona. Hakuna kanisa waliojaa shida kama kanisa wanaloona. Hakuna yani ukitaka kufika mahali ambapo utaenda kuwakuta wagonjwa na wenye shida mbalimbali, kuanzia mzee wa kanisa, mchungaji, askofu, mama mchungaji, kama kanisa wanaloona. Haleluya.
Amen.
Habari nikiwa hapa wakati nacheza, wakati ule wa sifa, imenijia ujumbe wa kusema nataka niweke ujumbe kwenye mtandao ijue sababu kwa nini wachungaji na maaskofu wanaumwa sana kisukari na pressure. Yaani ikanijia hiyo kwa sababu sehemu kubwa wao kucheza ni kama alisema yule Kabigumira kwamba wanapiga makofi ambayo hayawezi hata kuua mbwa.
Kweli. Kweli.
Na mwisho wa siku wanakuja kuugua, wanaambiwa ukafanyage mazoezi. Kumbe Mungu aliweka mfumo wa mazoezi kwenye mfumo wa ibada. Mimi wakati tunaendelea na sifa hapa, yaani msione kuna michezo nilikuwa nacheza nikienda nafanya. Pale nilichokuwa nafanya hivi mimi mikono nilikuwa nainyosha, najisikia vizuri kweli. Nasema kumbe ndo tayari mikono inanyoka hivi, miguu inanyoka hivi. Lakini namchezea Mungu. Hivyo ndo najinyosha, lakini kwenye moyo huko namwambia Bwana, hii miguu ilikuwa haiwezekani kunyoka kwa sura kama hii. Hii miguu ingepita kwenye ajali ingekuwa imevunjika. Kwanza pokea heshima yako na utukufu kwa kuiponya hii miguu. Lakini pili, hii miguu ninainyosha sasa, hata kama kulikuwa na kitu hakiko sawa, kinalia. Najua hii mikono inapaswa, hii inapaswa, inawekwa sawa sawa. Hapo baadaye nikaona nimeruka hivi, nikaanza hapa, nikawa nanyosha kila kitu. Nasema nilivyocheza vile, nasema hivi hapa kisukari kitaingia. Sawa.
Hamna.
Mimi sichezi kama wachungaji. Mimi najizalilisha. Nafanya watu wasielewe mchungaji hapa ni nani.
Sawa. Sawa.
Mchungaji naye acha tu nitawaa.
Sawa.
Sasa wewe nikikuja hivi. Mchungaji naye anacheza tu kama mtoto. Na nasema afadhali mchezaji kama mtoto, lakini kisukari sina. Kisukari sina, pumu sina, magonjwa sina, miguu inanyoka, viungo vinanyoka.
Amen.
Nikaona kwa hili mimi ni mchungaji ambaye sihitaji mashine ya kukimbia ili nifanye mazoezi. Mimi mashine iko hapa hapa kanisani. Mashine iko wapi? Iko wapi? Hapa hapa kanisani. Saa ya kumsifu Mungu. Sasa wako wanaofuata utaratibu ambao waliuona Roma, anavyoingia paroko na padri, na wao sasa ndo wanavyoingia. Pendwa, utaratibu ulioweka Biblia ni wa maana kuliko Roma, hata watungie Vatican, hata wakae na Papa na Biden na Trump waungane, wakae na Netanyahu wakae. Utaratibu ambao Biblia iliweka ni bora kuliko utaratibu ambao Papa ataweka. Kwa sababu ndio mnavyoona wachungaji wenu wanapiga makofi ambayo hayawezi kuua mtu. Wameweka kwa kina Papa. Walioanza uharibifu ni akina Papa. Kwa hiyo mwisho wa siku Kwenda kukaa kiti cha mbele, walioanza ni akina Papa. Umeelewa? Pentekoste hazikuwaga hivyo. Sasa mwisho wa siku unaamua kuiga ambayo yamezoeleka badala ya kupita kwenye njia uliyotakiwa kupita hata ukiwa peke yako. Mimi wanangu, muongezeke, mpungue. Jambo moja ambalo hulitegemea kuliona, mimi nitakuwa nikipita kwenye njia niliyotakiwa kupita. Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ninachofukuzia humu kwa Bwana, humu ninachofukuzia humu ni maficho, kukaa salama. Humu mimi nafukuzia kimvuli. Haleluya. Humu mimi nafukuzia kimvuli. Kwa kila kajua kakisogea ni kusogea tu kwamba kwa kweli huku kwingine jua ni kali, kwa hiyo kakisogea unaruka tu. Unaruka tu, unasogelea kwa kimvuli. Huyu mchungaji, yaani mbarikiwa, tulitegemea atakuwa ni mtu mwenye heshima, lakini anayofanya sio ya heshima.
Sawa.
Mimi narukia pale kwa kimvuli tu. Narukia pale pale. Nachoangalia tu jua linaelekea wapi, kimvuli kinaenda wapi. Na hapo mchungaji, mbona hivi itaenda kinyume na maono na mitazamo yako?
Sawa.
Nasema sina shida ya kwenda kinyume na mitazamo na malengo niliyojiwekea. Shida ya kwanza, ninalenga kuepuka namna yoyote ya kuumia moyo au kuumia mwili. Tulianza kuzitafuta ndoto na maono kwa sababu zilionekana zina njia fupi zaidi ya kutufikisha kwenye vitu tunavyovitaka. Na kwa kadri tulivyotaka ndoto na maono ndivyo tumechelewa sana kufika.
Kweli.
Amen.
Tufanyeje? Tuendelee kujichelewesha?
Bana.
Tuanze safari.
Tuanze safari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nachoona hebu sio wa rohoni, ila tuwe tunaendelea vizuri.
Amen.
Narudia tena lugha hii unielewe, sizikatai ndoto na maono. Lakini ndoto na maono ni matokeo ya kutokuwa makini katika kile unachoelekea. Ndipo Mungu anaamua kutumia ndoto wakati umelala, huna sasa cha kufanya wewe mwenyewe, ajaribu atumie ndoto. Ila mara nyingi unavyoonywa ama kupangwa kwa njia ya ndoto, bado hauwezi ukashika njia. Kwa sababu ndoto ni moja ya vitu vya mwisho katika maeneo ambayo unajaribu kuelekezwa huelewi. Unajaribu kupangwa hupangiki.
Ndio.
Sasa mbona wakina Paulo waliona ndoto zilikuwa zinawaelekeza maeneo, zilikuwa zinawaelekeza, ilikuwa haiaminiki utapona. Yaani Mungu alikuwa anafika mahali anasema kwa kweli hili liko juu ya uwezo wako. Siku 14 hamjaona nyota wala mwezi wala jua. Zimebaki mbao, mnaelea kwenye mbao tu. Tumaini la kwamba tutaokoka limwa Hapo ndipo Mungu anakuja kujitokeza kusema kwa kweli nadhani hili huwezi peke yako kuelewa.
Halipo.
Paulo hata kufa mtu. Nakuja tu nikutie moyo.
Naam.
Utafika salama.
Naam.
Na wote watakuwa wa kwako.
Amen.
Swali. Asingemwambia wangefika ng'ambo. Paulo angesema jamani tuokoke. Wangekataa. Paulo angeamua jikaze, jamani, hivi Mungu akituokoa Mungu ambaye mmemkataa pale mwanzoni, akituokoa hapa, mko tayari kuokoka? Wangekataa?
Wangekubali.
Kilichofanyika pale ilikuwa ni hamasa tu juu ya kila anachokifanya Paulo.
Naam.
Ni hamasa tu, lakini Paulo mwenyewe moyo wake ulikuwa nikitoka tu kwenye ile eneo naendelea kuhubiri Yesu ni Bwana, watu okokeni, njooni kwa Mungu.
Amen.
Mungu anapoona kusudi ni hilo hilo, haoni sababu kukutia moyo kwa namna moja nyingine. Ila mimi ninachokwambia ni kwamba asilimia kubwa 97, 98, 99 ya baraka na utendaji wa watu wa Mungu haikuwa wameota ndoto usiku.
Amen, amen.
Yalikuwa ni makini kufuata maelekezo.
Amen.
Mimi nakwambia mafanikio yako, hata unichukie, hata usinielewe sawa sawa, hata useme somo ni zito, halieleweki vizuri, ila mpaka hapa mafanikio yako asilimia 99 100 yanakokotwa na kufuata utaratibu. Ndoto tulishaotaga mimi na Robert. Mimi niliota nimenunua gari la blue dueti kaka kanazima kenyewe. Robert aliota ameota amenunua safu, injini safi, yani safi, injini safi. Akaja hapa injini akiweka mafuta ya 30 ametoka Kabwe karudi hapa akaenda kwisha. Injini safi, aliyemnunulia kali, aliyemuuzia naye kaenda kulia, lakini gari ilienda kufuatwa Tanga kwa ndoto. Kwa mchezo. Safu ilienda kufuatwa Tanga kwa ndoto. Ikaja kuuzwa milioni 11, 12 kwa kusimamiwa, lakini ilikuwa lazima iuzwe milioni 7 ili iondoe shida na matatizo na dhiki na masumbufu. Hapo ndoto pembeni. Hapa ni kutoka kwenye tatizo. Hapa ndoto hapo. Watoto wamefunga frame. Yesu asifiwe. Kolosai sura ya 3. Kolosai sura ya 3. Sijakwambia hazifai lakini Kolosai sura 3 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Kolosai sura ya 3 mstari wa kwanza.
Aliota nini? Aliota, tuliota Magufuli atakuja kikosi kazi anakufa. Ukiwa Iringa uliota. Wewe uliota, mimi niliota, Robert aliota. Eh? Mama aliongea naye, tuliota anakuja kikosi kazi. Alipokufa manake tu amekuungana na sisi katika roho. Kwa sababu ndoto lazima zipakute pa kukimbilia. Mungu alikuwa anamaanisha roho yake imekuja kikosi kazi na imeingia kwa Mungu mbinguni, iko ina operate na kikosi kazi sasa. Aliota na Abeli wakama.
Ah.
Wote tuliota Magufuli tuko nao.
I say.
Hadi Hosea aliota.
Hallelujah.
Hadi Hosea wa mwilini, kwa sababu miongoni mwa watu wa mwilini hapa ni Hosea. Wanaoendesha vitu kimwili tu, vimenyoka tu kimwili, ni kufikiria tu mwenyewe kwa akili yako taratibu, lakini swala la kwa rohoni Hosea haombi hata kiroho. Haombi hata kiroho, unamkuta tu mkavu tu. Mkavu tu, mkavu. Hajawahi kukuta Hosea jasho linamtoka, machozi yanamtoka, amezama, hazama tu. Kwa sababu ya udereva yamemtinga kichwani. Hata huku hata leo nimemuona nikasema Yesu mtoto wako ya kufinya finya. Kwa sababu si Lea, si Hosea. Ni kama Gwakisa na mke wake. Mpaka yatokee ya kutokea. Leo sasa nilipoona amekaza kabisa, amekaza, nikasema kwa sababu sasa tu bila kuamshwa tuamki. Hatuamki. Hatuamki. Si mke wangu nakuwa anavuka tu mguu kwa anatembea tu kwamba yani unamwangalia tu kama anasema hii siku nitakayo kuja kuacha hii kanisa hili. Yaani siku Hosea naye anakuwa tu yuko taratibu. Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ah, Yesu Kristo. Sasa mpaka Hosea aliota ndoto. Magufuli ni kikosi kazi.
Samsoni aliota, Abeli wa Kama aliota,
Eh.
alimuona Magufuli amejiunga kwenye kikosi kazi Chato. Umeelewa hiyo?
Eh.
Tunajifariji tulikosea sana. Of course inawezekana kuna mahala tulikosa. Sasa hapo ndo nakuja kwenye utaratibu. Kuna mahala tulikosa kumface. Kuna eneo tulikosa kufanya nini? Kumface. Tuliogopa tukajua Mungu atafanya mwenyewe. Kumbe Mungu karibu chochote unachoelekezwa kina utaratibu na maelekezo na nini uende ukafanye.
Amen.
Humwachii Mungu. Kazi ya ndoto zenyewe zinamaliza zenyewe, hazikupi wajibu kufika kwenye eneo.
Mm. Mm.
Uzuri wa ndoto ni kwa nini ndoto? Kwa nini ndoto wa Pentekoste wanazitaka? Ukiota ndoto yenyewe inamaliza, wewe subiri Bwana atakavyotenda. Wewe ni kushukuru tu. Yesu, asante kwa sababu sasa imekwisha kuwa. Asante kwa sababu umetenda. O kama ya sekera basaya. Riabo kera basaya. Raosha kayamanya. Raosha kayamasa.
Hicho kitakuwa Kijapani hicho.
Ndo kazi ya ndoto hazileti wajibu. Lakini kinyume kabisa na ndoto za baba zetu. Ndio maana baba zetu waote ndoto wasiote ndoto, kuna utaratibu waliufuata, walitokea kwenye heshima.
Amen.
Soma Kolosai 3 mstari wa kwanza.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni yaliyo juu,
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Yafikirini yaliyo juu. Haleluya.
Amen.
Yafikirini yaliyo wapi?
Yaliyo juu.
Hivi ukifikiria juu kuna ndoto utaota ujue anachowaza Mungu.
Hapana.
Ukifikiri yaliyo juu, yaani ukafikiri anayowaza Mungu, ukafikiri yanayopangwa kule juu, kuna ndoto utaota ujue yanayokuja mbele.
Mm. Ndio. Hapana.
Sisi tulichokosa aina ya mambo tunayofikiri.
Ndio.
Sisi tulichokosa ni aina ya nini?
Ya mambo tunayofikiri.
Ya mambo tunayofikiri. Tuliotakiwa kufikiri hatufikiri, tunafikiri mengine. Ndio maana wakati mwingine unaanza kuona ni ndoto itakayokuja kuniambia mambo ambayo Mungu anataka yawe na vile mambo yanatakiwa yawe, lakini ukweli sio huo.
Ndio.
Yako maelekezo. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvitoe kwenye vipaumbele kichwani mwetu.
Ndio.
Kuna vitu tunatakiwa tutoe kwenye, yani vitoke. Kuna vitu unatazamia lazima uje uwe navyo, ndio vinavyokutoa kwenye fikra sahihi.
Amen.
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 Kuna vitu ambavyo unataka lazima uje uwe navyo.
Mm.
Kuna hali ambazo unatakiwa, pengine kuna usingizi unatakiwa ulale. Kuna namna unatakiwa ulale, ukilala hivi ndio wewe itakuwa sawa. Lakini unakuta unapingana na kitu ulichotakiwa kufanya ili utoke eneo ulilotakiwa kutoka.
Naam.
Vipaumbele vyetu tukivitoa, tusivishikilie.
Mm.
Tusishikilie vile ambavyo tulitaka lazima kiwe.
Ndio.
Tukaamua kushikilia kilichotakiwa tufanye.
Ndio.
Mawazo yetu yatageuka.
Amen.
Mawazo kufikiri vizuri yanazoezwa.
Naam.
Yanazoezwa.
Ndio.
Na ndio maana wakati mwingine nimekwambia hivi, usijaribu kulikataa wazo kwa njia ya kukemea. Utachoka. Utachoka. Yaani usijaribu kulikataa wazo kwa njia ya kukemea tu na kufunga tu, utachoka.
Mm.
Likatae wazo kwanza kwa kujiuliza, kwa nini limekuja? Kwa nini limekuja?
Naam.
Position ulipo sio sawa.
Naam.
Yaani eneo ulipo sio sawa, unachokifanya sio sawa, ama unavyofanya sio sawa.
Amen. Ndio. Ndio.
Wazo baya linaingia kwa kupata nafasi kwa sababu ya unachokifanya ukifanya sawa sawa.
Amen.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Ndugu, unachokifanya kama unafanya sawa sawa kinaleta raha mpaka usikii kuwaza lingine, usikii kufanya lingine. Wazo baya linapata nafasi kwa sababu ya unachokifanya, hukifanyi ulichotakiwa kufanya ama hukifanyi ilivyotakiwa kufanya.
Ndio. Amen.
Na ndio maana nimewambia katika maombi ambayo Mungu akuongoze nayo, katika maombi ambayo Mungu akuongoze nayo huku mbele tunakokwenda, maombi ya kuomba Mungu, naomba nikae napotakiwa kukaa, niongee nalotakiwa kuongea, nifanye nalotakiwa kufanya.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Na katika vitu ambavyo najaribu kurahisisha kwa gharama zozote, nataka nikwambie hakuna jambo ambalo utawaza, utapanga, utafanya ulivyotakiwa kufanya kwa hasara yako, kwa faida ya kanisa, kwa faida ya mchungaji. Nimekwambia na narudia tena, kanisa hili kukaa kote tunakokaa hapa hapa tunapigana maisha yako, usijute, usiishi kwa tabu, usihangaike, usihuzunike, usiumie, usiaibike.
Naam.
Na heshima ya kanisa hili itatokana na heshima yako ya siku nyingi.
Amen.
Heshima ya kanisa hili itatokana na sifa zako za siku nyingi.
Naam.
Itatokana na sifa utakazosifiwa wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mimi niwaambia mara kadhaa, sifa ya kanisa hili haitatokana na Mbarikiwa asivyoogopa. Mbarikiwa haogopi kwa sababu hata wachunguzi wamejua haogopi kwa sababu ya backup ya watu wake.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako ni sifa kwa Mbarikiwa, ni sifa kwa kikosi kazi, ni sifa kwa ibada tunazofanya, usahihi wako.
Naam. Ndio.
Lakini unakuta wewe mwenyewe ni kitu ambacho kitakufanya mahali unapoishi utembee kwa kiburi.
Mm.
Yaani utembee ujisikie vizuri, uone raha kuwemo duniani.
Mm. Naam.
Uone raha kuwemo duniani. Unaona ni mtu unayeogopwa, unaheshimika, unatetemekewa, kwa sababu karibu kila unachokifanya watu wanajua unakifanya on target. Lakini kumbe wewe akili yako na moyo wako ulishaelekea kwa Mungu usiku na mchana, unalia, e Mungu niongoze, nijue jinsi ya kutenda, nijue jinsi ya kuongea, nijue jinsi ya kunena. E Mungu, hivi ninalofanya hapa ni sawa sawa? Hivi ninalotenda hapa ni sawa sawa? Hivi ninafanya sawa sawa? Na usilipime tu kwa Mungu akupimie. Unalipima wewe mwenyewe, unakaa kwa akili yako ya kawaida. Hivi ni sawa hili? Hakuna lingine bora zaidi ya hili. Nalifanya kwa moyo sawa sawa. Na nimekwambia karibu kila unachokifanya unafanya uyaokoe maisha yako, uyaboreshe maisha yako,
Amen.
na hatimaye utengeneze mazingira mtu mwingine asijute kwa sababu ya kile anachokitenda, asiumie kwa sababu ya kile anachokitenda.
Mm. Ndio.
Nikwambia, ukitaka ujifananishe vizuri, anzia kwanza sisi tulioko humu ndani, sisi tunaelekeana. Fanya vingi ambavyo sisi tutanufaika kupitia wewe, tutapona kupitia wewe, tutaheshimika kupitia wewe. Na huku ukiwa unafanya vingi ambavyo wewe mwenyewe huoni kuaibika. Unafanya kitu unajiminyaminya ndani, unasema hiki kitu ndani, hata wakiona